Kupe kitu ambacho kitakufanya uamke ulimwengu wa kiroho, ili uanze kutumia vitu ambavyo ulikuwa huvitumii. Kama mtu mwenye gari la thamani, lakini kaliweka garage mpaka limeweka matandabui na safari zake anatembea kwa mguu. Leo unaenda kugundua kumbe nilikuwa nachelewa kwenda hapa, kumbe nina gari langu hapa. Waebrania tumesoma panasema tunayo madhabahu. Madhabahu ni kitu cha roho. Wako watu wamekufa kwa sababu ya madhabahu fulani, na kuna watu wanaishi kwa sababu ya madhabahu. Hakuna binadamu ambaye ana roho afu hana madhabahu, kwa sababu roho yoyote inategemea madhabahu. Kwa maana nyingine, watu wanadhani madhabahu ni kitu ambacho hiki unashika kama sasa hivi hapo unadhani hapa ndo madhabahu. Ndo shida hiyo. Ukifuatilia Yakobo alipokuwa Betheli, Biblia inasema akaziona ngazi, malaika wakipanda na kushuka. Malaika tayari walikuwa wanapanda na kushuka, na Mungu alishaonekana. Baada ya kumwona Mungu akasema najenga sasa madhabahu. Kwa hiyo kile kinachojengwa ni ishara kwamba hapa kuna madhabahu. Umesha notice kitu kimoja kwamba kuna maeneo watu wanasemaga pale kuna nguvu za giza. Ukiwa unapita usiku eneo hili lazima uone kitu pale kuna madhabahu.
Demonic power. Another language that tells
Ndio maana katika sehemu zote kuna ushirikina, lakini eneo hilo ukienda utaona ushirikina kwa macho. Teknolojia ya madhabahu unamaanisha ni utaalamu fulani. Sasa nataka uwe na ufahamu fulani ulioendelea kwenye swala la madhabahu. Maana ya madhabahu ni hii: madhabahu ni sehemu ambapo Mungu au roho zinakutana na mwili, when the divine meets the physical. Sehemu ambapo kitu cha rohoni kinapata mlango wa kuingia kwenye dunia yetu. Kwa lugha nyingine, madhabahu inaweza ikawa lango. Kwa hiyo ukitaka kupitisha kitu kizuri au kibaya kutoka ulimwengu wa roho kuja mwilini, madhabahu. Nakumbuka nilishawahi kufundisha nikamwambia, roho zinasafiri kwa mawimbi ya sauti, sauti yako inasafirisha roho. Kwa kuna sauti ya namna fulani ambayo inaweza ikaleta matokeo kwenye roho. Sasa hiyo sauti inaweza ikatunzwa sehemu moja inaitwa madhabahu. Kwa madhabahu, toa akilini kufikiria ni jengo ka kitu fulani, bali madhabahu ni eneo.